Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwanachama tu bali ni maarufu. Dokta, kwema?
Kwema, niambie Ria.
Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Mazuri kabisa.
Tuanze hapa Dokta, Simba Sport Club kwenye michuano ya CAF Champions League imepoteza michezo yote mitatu. Mara baada ya kupoteza ile michezo, vitu vilikuwa vingi sana Dokta. Kuna baadhi ya mashabiki wakawa wanasema hili, wakawa wanasema hili. Kitu kikubwa ambacho nilichochukua kwa mashabiki wa Simba Sport Club, wanasema viongozi wamefurahi kuibomoa Simba.
Ni mtu ambaye hajui kwamba anaweza kaongea kauli, lakini niseme tu wana Simba wasikate tamaa ya timu yao. Wanapaswa kuwa na umoja wakati huu ambako viongozi wanapambana kuijenga timu. Zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea Simba kuferi, huko mbele nitakuja kuzizungumza, lakini tuseme tu sio wakati wake wa kuanza kurushiana maneno. Kikubwa ni kwamba kama masahihisho yanafanyika siku hadi siku na tunaona improvement, ni jambo la muhimu sana kuunga mkono juhudi ambazo zilizopo. Klabu yetu ukiangalia ilivyocheza na Mtibwa Sugar ni tofauti ambayo imecheza dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo inakuonyesha kuna maboresho kidogo kadhaa ambao management wanafanyia kazi hasa kwenye kikosi chetu. Ingizo la Libasse Gueye, Nickson Kibabage, pamoja na golikipa ambaye alicheza mechi ya juzi, inaonyesha kabisa dhahiri kuna watu wana dhamira ya dhati ya kuifaa klabu ya Simba kurejea pale ilipo. Kimsingi mashabiki wa Simba kufungwa michezo mitatu ni tumefungwa sawa, ni makosa, lakini tusikate tamaa kwamba Simba hawezi kufuzu. Kuna msimu Simba timu ishawahi kufuzu kwa alama 7, unajua hiyo?
Lakini inaumiza Dokta. Yeah.
Sasa kama kuna timu ishawahi kufuzu kwa alama 7 na kuna msimu ifuzu kwa alama 7, sisi tuna michezo mitatu iliyobakia mkononi. Mchezo wa tarehe 30 Benjamin Mkapa na mchezo na michezo miwili, mmoja wa away dhidi ya Petro, mmoja wa hapa dhidi ya Petro. Maanake nafasi ya kushinda tunayo. Kwa hiyo niseme nafasi ya kupita bado. Mimi kama shabiki maarufu wa klabu ya Simba, mwanachama kabisa nguli, naipenda timu yangu. Hayo yanaendelea. Of course huwa tukifungwa tunaumia, ni kweli, lakini bado sisi kama mashabiki tunao nafasi ya kuwapa moyo wachezaji wetu, kuwapa faraja ili mwisho wa siku tuweze kuvuka kwenye hizi nyakati ngumu ambazo tunapita.
Dokta, hata viongozi mara baada ya timu kuwasili Dar es Salaam walikuwa wanahojiwa na wanasema kuwa mechi zilizobakia mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, hawana la kuahidi yoyote mashabiki kutokana na mzigo ambao waliokuwa nao.
Sisi tutafanya hamasa ya kuhamasishana mashabiki tuje uwanjani. Kama unaipenda Simba yako hauna sababu ya kukaa nyumbani. Tuje twende uwanjani kwa wingi tukaishabikie timu yetu. Mwisho wa siku tupate matokeo chanya, kwa sababu ukisusa timu yako ndio itapata ushindi. Ni bora tusiisuse, tukaipambanie ili wachezaji wahamasike wapate faraja waweze kutupa matokeo. Inawezekana michezo mitatu iliyobakia tukashinda yote.
Michezo mitatu watu hawaoni dira ya Simba Sport Club kushinda.
Iliyobakia inawezekana tukashinda yote. Nafasi ya kushinda michezo mitatu ipo kabisa. Ukiangalia hata Esperance wametufunga tu kwa bahati hiyo.
Dokta, ni kana kwamba mashabiki wamekata tamaa kwa kile ambacho kilichotokea au kinachoendelea hivi sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na hata viongozi jana mara baada ya timu kuwasili viongozi walikuwa kama wanaonyesha wamekata tamaa, hawana cha kuahidi chochote kile mashabiki kuelekea michezo ambayo iliyosalia kama Simba Sport Club itaweza kwenda hata robo finali ya CAF Champions League.
Hatujakata tamaa na hawapaswi kukata tamaa mashabiki wa Simba kwa sababu Simba bado haijatoka kwenye mashindano na mashindano bado yanaendelea, bado mechi tatu. Lolote likatokea, kikubwa ni kujiandaa tu kwenye michezo mitatu iliyobakia, tujue tunafanya nini, tumekosea wapi pa kurekebisha ili tuweze kuvuka. Let's say Simba akishinda michezo mitatu iliyobakia, maana yake ana alama 9. Maana yake kuna watatu wamepoteza dhidi yake. Maana yake possibility ya kufanikiwa hata kufuzu kwa nafasi ya pili ipo. Kikubwa ni kuendelea kuiunga mkono timu yetu kwa sababu hatuna timu nyingine zaidi ya Simba. Yaani mbali ya Taifa Stars hakuna timu nyingine ambayo tunataka tushabikie zaidi ya Simba.
Zaidi ya Simba Sport.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi mashabiki wa Simba tuendelee kuwa na moyo wa kuishabikia timu yetu. Tarehe 30 tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, tujaze uwanja wingi kwa wingi ili wachezaji wetu waweze kuhamasika. Tumfunge Esperance hapa kama yeye alivyotufunga kule kwake. Hicho ndio kikubwa. Tukimfunga hapa Esperance tutapata nguvu ya kwenda Petro.
Mashabiki wa Simba kama kuna ubaridi sasa hivi wako nao hivi.
Ubaridi lazima wawe nao kwa sababu ya aina matokeo ambayo tunapata. Unaelewa? Tumedraw na Mtibwa, tumefungwa na Azam, tumetolewa kwa mashindano ya Mapinduzi, tumefungwa na Stade Malien, tumefungwa na Azam kwenye ligi.
Tumefungwa na Esperance de Tunis, tumefungwa na Petro. Ni matokeo ambayo yanawaumiza, lakini hawapaswi kukata tamaa kwa sababu football bado kwenye group stage nafasi ipo. Tuna nafasi, nimekuambia tuna mechi tatu zimebakia. Sasa ukikata tamaa, what next? Maana yake ujitoe kwenye mashindano, si ndio? Kama Simba amecheza kwa kiwango kile alipokuwa kule away pale kwenye uwanja wa Esperance de Tunis kule nchini Tunisia, performance aliyoonyesha, maana yake ni dhahiri shahiri kuna mabadiliko makubwa ya kiufundi ambayo tumeyaona. Nini cha kufanya mashabiki na wanachama ni kuiunga mkono timu yetu, tuhamasike, tuende kwa wingi uwanjani. Management tuiachie kazi moja tu ya kutengeneza mazingira salama, rafiki ya wachezaji kucheza vizuri ili timu ipate matokeo.
Dr. Mo, kwa kile ambacho kinachoendelea, afisa habari wa Da Young Africans, kuna clip moja ilikuwa inatambaa sana mtandaoni, nadhani uliiona Dr. Mo, akasema lile lichunguzwe.
Yaani sijakuelewa.
Kuna clip moja ilikuwa inatambaa sana mtandaoni ya nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba na afisa habari wa Da Young Africans akakazia pale, nadhani ile clip hata wewe mwenyewe uliiona.
Hiyo clip umeona kisa ina shida gani? Ina shida gani?
Ile clip akasema ni kama utamaduni fulani hivi ambao akahusisha na imani zingine huko.
Unajua swala la kiutamaduni. Kwa mfano sisi utamaduni wetu Waha sisi, mimi kwetu ni Kibondo. Mtaa wa Kumarulo mkoani Kigoma. Najivunia kuwa Muha kwanza. Utamaduni wetu sisi kuna shughuli zetu za Kiha. Kwanza huwa tunaacha kifua wazi. Yaani unaona matiti haya yanabaki wazi. Inafungwa tu kanga kidogo tu hapa. Matiti na tumbo na kifua na kitovu vinabakia wazi.
Yeah.
Nguo tunavaa ya humu afu tunavaa machepele chepele na zile simbi zile zingine. Hapo tunakuwa na ngoma za kiutamaduni. Lakini kiuhalisia ukija kwenye dini pale ni mtu amekaa uchi.
Yeah.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Mtu amekaa na tunasherehekea, tuna enjoy.
Uchi.
Ukienda kwa Wasandawe, Barabaigi, hawa nazungumzia Wahadzabe, Wamasai, tamaduni zao matiti yanabakia wazi, wanafunga tu huku, wanavaa ngozi, wanacheza, ndio utamaduni. Unanielewa?
Kwa ule ni kama utamaduni tu wa kwao.
Yes, kwa hiyo ukianza ni kumhukumu mtu kwa utamaduni unakuwa unakosea, kwa sababu sisi wote tumekuwa originated from
Culture.
culture, our natural culture ndio tumekuwa founded huko, originated huko.
Yeah. Yeah.
Dini tumeletewa na watu, Islam tumeletewa na Waarabu, dini ya Kikristo wamekuja wamisionari, umeelewa? Yaani wanakutawala alafu wanakuletea na dini.
Nimekuelewa.
Sasa tukianza kuchambua huko tutakuwa tunakosea watu, lakini tusiki kwamba ule ni utamaduni wa watu ambao hupaswi kufanya kuingia. Na leo Masai, kwa mfano Masai avae shuka, aweke jambia lake hapa na kobazi zake, apande ndege yako na Marekani, utamshangaa?
Hapaswi kuingilia. Huwezi kumshangaa. Ni utamaduni wao.
Sasa kwa vitu vingine ni utamaduni wao, vitu vingine watu wana entertain vitu ambavyo havina mantiki. Ukienda kule Eswatini kwa King Mswati, utamaduni wake yeye anaoa watu bikra tu na watoto wa kike bikra wanatakiwa wapite mbele yake wakiwa hawajavaa nguo, si unajua ni utamaduni wao.
Yeah. Yeah.
Ngoma za Kieswatini ushaziona, matiti yote yako nje, watu wanavaa tu bangili humu na shanga kiunoni, wanajifunga kidogo mbele ya rais wao.
Shaziona, yeah.
Ni natural culture, ni national culture, huwezi kwenda against with.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi si hatuwezi kuentertain vitu vya kipuuzi.
Dr. Mo, tuangazie sasa performance yake kwenye mchezo wa Esperance de Tunis. Sikupata nafasi ya kuongea na wewe, nadhani ulimuona kwa ukaribu sana. Kuna baadhi ya watu wakasema huyo engineer akimuona mficheni.
Libasse Gueye ni mmoja wa wachezaji bora sana ambao wanaonyesha uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, uwezo mkubwa wa kukaba kwenye eneo la kiungo, na tulimuona alivyokuwa anahangaika kuifungua defense ya
Esperance.
Esperance de Tunis. Pengine ndio mtu ambaye alikuwa anasumbua sana yeye na Elie Mpanzu Kibisawala, lakini Nickson Kibabage the same, namna ambavyo alicheza kwa weledi mkubwa. Ni wachezaji ambao ukiwatizama unaona kabisa wow, kuna kitu kimeongezeka kwenye benchi la ufundi la Simba Sports Club. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna timu bora sana kwa sasa ambayo inahitajika kufanyia maboresho siku hadi siku.
Kwa saizi. Hadi siku.
Hii timu inaongezewa maboresho ili iendelee kuwa bora zaidi. Ukiangalia performance ya golikipa wetu, wow, what a performance.
Yeah.
Dakika ya tatu ya kwanza tu alifanya save nzuri sana ambayo maybe ingeweza kuwa goal.
Yeah.
Nadhani save ilikuwa na Jack Diakite.
Yeah.
Yes, na ambao ndo alikuwa mfungaji wa goli pekee baada ya kumzidi Salum Shomari Kapombe kwenye eneo la juu akaenda akafanya akascore, unaelewa. Kwa hiyo tumecheza vizuri. Ukiangalia eneo la kiungo alikuwa anahubiri neno la Mungu pale Yusuf Kagoma pamoja na Nabi Kamara was very fantastic. Tumecheza vizuri sana. Tumezuia, isipokuwa walipata nafasi moja wakaitumia vizuri wakapata bao, unaelewa. Mchezaji kama Jonathan Sowah siku ile hakuwa na game time nzuri, ingawa alicheza vizuri, lakini Selemani Mwalimu alipoingia kuna kitu pia alikionyesha. Lakini wachezaji wengine waliobakia wamecheza kwa uwezo mkubwa. Mtu kama Rushine De Reuck, namna ambavyo anazuia mipira, anapoka mahali, anafanya interception, very superb. Wilson Nangu, ukimwangalia unaweza kufikiria misimu mitatu Simba akicheza mashindano haya makubwa ya CAF Champions League, kumbe ndio kwanza msimu wake wa kwanza. Maana yake ni faraja kuona wachezaji wetu na wanarudi kuna ubora. Shomari Kapombe amecheza vizuri, lakini poor marking tu ndogo ambayo wameifanya ndio ikaweza kupelekea ile goli ambalo tumekosa. Kwa sisi tunawapongeza wachezaji wetu kwa jitihada ambazo wanazifanya na kuendelea kushinda. Basi hivyo
Dr. Mo, tumalize na hili kutokana na muda sio rafiki. Simba Sport Club kwenye msimu imebadilisha makocha watatu mpaka sasa hivi. Pengine kwa Steve Barker, ikitokea wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu wakaishia makundi, hana cha kulaumiwa.
sisi hatuna la kumlaumu zaidi ya kujilaumu sisi wenyewe kama tukishia makundi. Kuferi kwa Simba kuna collective factors. Tunaferi kwa sababu nyingi, sio sababu za mtu huyu, sababu nyingi sana. Na nani wa kulaumiwa? Sio mtu mmoja, ni watu wengi. Kwa lazima sisi kama club tukae chini tujue tunafanya wapi, tumekosea wapi, tuelekee uelekeo upi. Sio swala la kulaumiana. Hata kitokea tujafuzu, hatuwezi kumlaumu mtu isipokuwa tujilaumu sisi wenyewe kama wahusika wa kuferi kwa pamoja. Yes.
Kuna watu wakawa wanachangia ni kwa asilimia kubwa ni uongozi sana ndio umefanya mpaka Simba imefika hapa. Au hii zigo watupiwe nani, dokta?
Hili zigo hakuna wa kumtupia. Hata pia mashabiki na wanachama kuna sehemu pia tuna makosa yetu. Mbona hatushutumiwi?
Nyinyi mna makosa tena? Yapi haya?
Kama kuna mwanachama akija uwanjani Simba anacheza, hilo si ni kosa? Ulipaswa uwepo uwanjani na nafasi ya kuja uwanjani. Kuna watu walisusia timu hapa, uikumbuki?
Nakumbuka.
Wanapata nafasi gani ya kulaumu sasa?
Kwa hiyo zigo wote mnatupiana humo.
Wote tupiane lawama wote.
Na ile kauli ya Ahmed Ali, afisa habari wa Simba Sport Club, aliyosema wenye mioyo midogo wasiende uwanjani.
Sasa kuna watu walikuwa wanalalamika na nini, wengine tuwasusia timu. Ndio maana akasema hivyo, kama una mioyo midogo usije uwanjani. Lakini wewe mwanachama unakuwa na moyo mgumu kwa timu yako. Unapozungumzia die hard fans, ni yule mtu ambaye anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba timu yake inakaa
Mpaka mwisho.
Yes. Kwa hiyo kimsingi wanachama waje uwanjani na mashabiki. Nashukuru sana.
Asante.